Basi ni kama ilivyokaa kama ilivyo Tanzania nyumba tena hii hapa sauti safi mitamboni Follow DJ, na hii ni baada ya kuyumba kidogo kiafya, lakini kwa sasa tumerejea tukiwa bam bam, tukiwa bomba zaidi. Hebu tuendelee kusonga na burudani yetu kibabe zaidi. Wanasema ni Love Song of Lotion. Kumbuka nipigwa na Follow DJ kutoka GC Production. Nita the chosen one by the name. Here we go. Basi tunaonga katika sehemu safi ya 19. Basi baada ya mkali kutambua ya kwamba bibie ndo mtu pekee ambaye ameweza kupoteza maisha babake, ilimuumiza sana, lakini bibi alikuwa anajaribu kujitetea kwamba yeye hajahusika na mauaji ya mtu huyu ambaye inaonekana amekufa. Hii ilimkata sana mkali Prince kwa sababu yeye alikuwa anatumaini sana ya maisha yake baadaye kuja kukaa vizuri na bibi, lakini kwa sasa anakuta bibi amemletea kisanga na mwana ambacho ni kizito zaidi. Hivyo ziliweza kutoka taarifa katika jumba la kifalme ya kwamba mfalme tayari Sajo, mzee wa kazi, mzee wa burudani, ameshaweza kupoteza maisha. Hivyo ilikuwa ni huzuni katika eneo zima la taifa. Na baadaye Princess ambaye alikuwa ni mpenzi sasa wa yule kijana Prince, naye alikuwa amekuja kupata nafasi ya kushuhudia kile ambacho kimetokea. Lakini kumbuka Princess ana kinyongo kali sana na bibi ambaye anafahamika kwa jina la Kela. Na baada ya kufika hapa tu alianza kumlaumu sana bibi Kela kwamba amehusika na mauaji ya mfalme. Lakini mkali alikuwa anajaribu kumwambia tu kwamba lazima tuhakikishe tunafanya utafiti wa kina ili kujua nani ambaye amesababisha tukio hilo. Lakini bibi kwa ghafla tu aliweza kumparamia bibi na kuweza kukichukua kipochi ambacho kilikuwa kinaonekana kina sindano, na hizo sindano zina mfanano mkubwa sana na zile ambazo zimetumika kwenye mauaji ya mfalme. Sasa kini nini ambacho kinajiri katika sehemu hii? Anasema nilijua tu huyu lengo lake lilikuwa ni kupoteza kile ambacho ni kama hazina kwa upande wetu. Lakini mkali Prince anasema kwa wakati huu tunahitaji kufanya uchunguzi na sio kurupuka kwa maamuzi ambayo tunaweza tukafanya, isije ikaja kuwa ni aibu na fedheha kubwa baadaye endapo kutakuwa na tofauti wajua kile ambacho kimetokea katika mauaji. Lakini baada ya kutoka nje aliweza kukutana na mama mkwe. Anasema mfalme tayari amepoteza maisha, lakini mama alimwambia tu kitu kimoja ambacho kilimshtua sana kwamba Sejong ameenda kwenye shughuli ya uwindaji ilihali babake ameshapoteza maisha. Sasa imekuwaje mkali Sejong ameenda kwenye shughuli ya mawindaji na huku nyuma tayari mfalme ameshapoteza maisha? Hapa kuna kamchezo kamejificha zaidi. Basi uvumi ulisambaa katika eneo la mitaa, lakini huku ilikuwa ni furaha kubwa sana kwa watu, kwani mfalme alikuwa ni mtu ambaye anakula bata na kuwasahau watu wake, hivyo kifo chake kiliweza kuwa ni tumaini kubwa sana kwa wananchi, wakiamini ya kwamba the next king atakuwa ni mtu ambaye atawabless na kuweka vitu vikawa sawa zaidi. Lakini kwa kikosi cha wale jamaa ambao wanaitwa Blow Win, wao walikuwa na mashaka juu ya kile ambacho kimetokea, ilihali kuna vumi ambazo zilikuwa zinatembea kila pande zikiwa zinaashiria ya kwamba huenda bibi amemaliza kazi. Lakini hao watu walikuwa na wasiwasi mkubwa sana, wakiamini ya kwamba huenda bibi hajafanikisha kile ambacho kilikuwa ni ahadi yao ya kumwangamiza mfalme Sajo. Sasa lazima aingie katika jumba la ufalme kwenda kufanya upelelezi maalum. Hasa huku ndani upande wa pili, mwamba akiwa anaendelea na mazishi na yule princess ambaye ndo mke wake wa baadaye, ni mtu ambaye anaonekana ana huzuni sana, lakini kadri muda unavyozidi kwenda, mwamba alikuwa anahitaji kupata utulivu mkubwa zaidi. Hivyo aliamuru kila mtu atoke katika lile jumba na asalie yeye tu, kwani anasema atakuwa comfortable tu endapo atakuwa mbaki sawa kuweza kukumbuka machache tu ambayo babake aliwahi kumsihi kipindi cha uhai wake. Na hii ilikuwa ni kumbukumbu ya nyuma kidogo mzee, ambapo alimwambia pamoja na kwamba mengi sana nimepitia na nimeyafanya, lakini ilikuwa ni kwa ajili tu ya usalama na maisha yetu ya baadaye. Hivyo mwanangu, kama niliyokosea nisamehe. Hii ilimuumiza sana bwana mdogo, ilihali mzee alikuwa na roho mbaya, lakini kuna kitu ambacho kilijificha zaidi. Baadaye waliweza kuingia watu fulani maalum sana, nao walikuja kufanya uchunguzi wa kina, na hivyo ziweza kumfikia taarifa Princess ya kwamba kuna watu wameingia kisirisiri katika lile eneo na wapo wanafanya uchunguzi, na ni kutoka tu kwa yule binti ambaye ni kama bodyguard wake. Sasa kwa nini mwamba anafanya uchunguzi ili hali alidai ya kwamba anahitaji kupata muda kidogo wa kusalia na babake? Upande wa pili sasa kwa bibi Kela akiwa ndani ya gereza kwa kesi ambayo inaonekana yeye ndio mtu pekee ambaye amefanikisha kupoteza maisha ya mkali Sajo. Bibi kweli anakumbuka alikuwa na lengo la kumwangamiza huyo mzee, lakini alishindwa tu kutokana na ile hali ya ubinadamu ambayo ilikuwa ndani ya moyo wake, hivyo yeye hakufanya mauaji. Sasa aliyefanya mauaji ni nani? Naye bibi anajiuliza kwamba ni kikosi cha bwana ambacho kinaitwa Black Horse au ni wale wamba ambao wanaitwa Wind Soldier kutoka katika kikosi cha babake cha zamani zaidi ambacho kilikuwa kwa ajili ya mapinduzi mazito zaidi. Lakini mkali aliweza kumfuata bibi na kumwambia kwamba wewe ulikuwa ni tumaini kubwa sana katika maisha yangu, na sijajua kwa nini uliweza kuondoa nusu ya furaha tu ambayo ilikuwa imesalia katika maisha yangu. Bibie kwa wakati huo pia aliweza kumwambia Mkali ya kwamba yeye hajahusika na mauaji, ila Mkali anatakiwa makini sana kwa kile ambacho anafanya, kwa sababu huenda kuna watu wanahitaji kutengeneza hatari kubwa sana zaidi hata ya hii ambayo imetokea. Mwanaume alihuzunika sana kwa sababu anasema nilikuwa nimeshafikiria namna ya kutengeneza moyo wangu ndani ya moyo wako, hivyo sidhani kama kuna nafasi. Kama umeweza tu kumuua babangu, itakuwaje kwa mimi sasa ambaye unahisi na kisasi kizito sana na wewe? Lakini bibi anamwambia Mkali, lazima uhakikishe unatuliza akili yako na kufikiria kwa namna nyingine, kwa sababu mimi sidhani kama nimehusika na hicho ambacho unakifanya. Lakini baadaye katika jumba ambalo alikuwa anakaa bibi Keila, aliweza kukamatwa wale mfanyakazi wake, na hivyo waliweza kuikuta Golden Dagger. Hiki kilikuwa ni kisu ambacho kina siri kubwa sana ya maisha ya bibie. Sasa upande wa pili kwa bibie akiwa anaendelea kuhojiwa na huyu mwamba ambaye anasema ni lazima apatiwe ukweli kwa kile ambacho bibie amekifanya na kwa nini ameweza kumwangamiza mfalme. Mtu huyu alikuwa anamkejeli sana bibie, kwani anaonekana anajua historia ya maisha ya nyuma ya bibie. Anasema anajua wewe ni yule binti ambaye ulisalia kutoka kwenye mikono ya General ambaye aliuaga, na hivyo ulikuja kwa ajili ya kulipa kisasi, lakini kwa sasa utaweza kutupa majibu juu ya kile ambacho umekifanya. Hii ilimkera sana bibie, na hivyo hata mfanyakazi wake alilazimishwa azungumze chochote, lakini bibie alisema hajui chochote nani mmiliki wa hicho kisu. Na sasa upande wa pili kwa Mkali akiwa anazidi kuomboleza huku kichwa kikiwa kinamuuma, kwani mambo yameshakuwa mengi sana na muda unaonekana ujao rafiki zaidi. Sasa nini ambacho kitatokea katika sehemu safi ambayo inafuata? Ile yale bibie yuko katika eneo la gereza na mwamba anatafakari imekuwaje kwaje, na huku akiwa anasubiri majibu yale ambayo ameyatuma kutoka kwa wale madaktari maalum ambao anafikiri wanaweza kumpa mwongozo juu ya kile ambacho kimetokea katika kifo cha babake. Ilikuwa napiga live kutoka SDC Production na FarruDJ. Tukutane katika sehemu safi ya 20 ili tuendelee kuenjoy burudani bomba sana. Utatisha sana kwa kulike, kucomment, kusubscribe na kushare ili mambo yaendelee kwa kizazi zaidi. Here we go. Let's say ciao.